Haleluya, mtumishi wa Mungu, ni mimi mtangazaji wako kutoka hapa Watumishi TV, Emmanuel Simoni. Mungu akubariki sana popote unakotufuatilia, popote unapotusikiliza Watumishi TV. Mungu akubariki sana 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 sana, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu kutoka hapa Watumishi TV. Na kama ilivyo desturi yetu ya Watumishi TV, tumekuandalia taarifa njema kabisa, njema njema mpya kabisa. Na ukitazama katika skrini zetu za Watumishi TV unaziona update picha za wimbo, na hiyo ni baraka njema kabisa, njema kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania za kusifu na kuabudu, praise and worship. Anajulikana kwa jina la dada yetu Rehema Simfukwe, akiwa ametuletea baraka ya wimbo mpya kabisa kama unavyoona katika skrini yetu ya Watumishi TV. Huo ni wimbo mpya kabisa unaojulikana kwa jina la Maji Jangwani. Hiyo ni live ya huo wimbo mpya kabisa, live shooting ambayo ametuletea mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili za kusifu na kuabudu Tanzania, Rehema Simfukwe, ikiwa inajulikana kwa jina la Maji Jangwani. Na kama ilivyo desturi yetu ya Watumishi TV, basi linki ya wimbo huo tumesha kuandalia tayari, tumesha kuandalia. Basi wewe cha kufanya hapo ni kwenda moja kwa moja katika hapo chini katika description hapo katika description hapo chini hapo. Ukigusa description hapo utakutana na maandishi, mwishoni kabisa utakutana na linki ya wimbo huo. Yaani ukigusa hiyo linki basi itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama na kusikiliza wimbo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Lakini jambo la msingi pia na kukumbusha mtumishi wa Mungu mpendwa katika Bwana, popote pale ulipo, nashukuru sana kwa uwepo wako kuendelea kutufuatilia sisi Watumishi TV. Mungu akubariki. Na kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujaweza kufanya subscribe katika chaneli hii, basi nakukumbusha wakati ni sasa. Nenda katika hapo hapo unapoangalia hapo kuna mahali pa maandishi mekundu pameandikwa subscribe, basi minya subscribe hapo, kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapokuwa tunakuwekea hapa Watumishi TV taarifa, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata kwa sababu utakuwa umesubscribe channel yetu hii pendwa kabisa ya watumishi wa Mungu, Watumishi TV, ambayo taarifa hiyo basi itakufikia wewe kwa wakati. Muda wote tutakapoweka kitu chochote, basi wewe utakuwa kwanza kukipata kwa sababu utakuwa tayari umesha subscribe channel hii. Na kukumbusha tena, kama huja subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapokuwa zinatufikia hapa Watumishi TV, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata kwa sababu utakuwa tayari umesubscribe channel hii. Na kitu kingine pia na kukumbusha mtumishi wa Mungu, wewe ambao unaifanya kazi ya Mungu kwa namna yote ile, kwa namna ya kuhudumu. Mungu ametoa vipawa mbalimbali. Kuna wengine ni wainjilisti, wengine ni manabii, wengine ni mitume, wengine walimu, wengine ni waimbaji. Lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake sisi kama Watumishi TV, Mungu ametupa neema hiyo ya kusapoti kazi zenu bure kabisa. Yaani kazi zenu sisi tunasapoti bure kabisa bila gharama zozote zile. Yaani cha kufanya wewe ni kufuatilia ili tangazo mpaka mwisho, ili ya kwamba usipitwe na kitu chochote ambacho ninaenda kukuhabarisha hapa. Sisi Watumishi TV tuna mawasiliano ambayo ukitutafuta tunaweza tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp, ambayo tunaweza tukafanya kazi pamoja na wewe mpendwa, popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna namba yetu ya WhatsApp ambayo tutakutajia namba ya WhatsApp ambayo tutakutajia mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji kutoka hapa Watumishi TV. Basi Namba zetu za WhatsApp ambazo unaweza ukatupata na tukaweza tukafanya huduma pamoja nawe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu kutoka hapa Watumishi TV. Namba zetu za WhatsApp ni 07 07 67 67 76 76 79 79, mwisho ni 42. Yes, hizo ni namba zetu za WhatsApp ambazo utatupata mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu popote pale ulipo, tutawasiliana kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya kutupa mwongozo wa huduma yako unavyoifanya kwa namna ambayo sisi Mungu ametupa kibali tutakavyoweza kusaidia pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Na huduma zetu sisi ni bure kabisa, tuna gharama zozote, ni bure, ni bure. Naendelea kusisitiza huduma zetu sisi ni bure kabisa, hutatozwa hela yoyote, ni bure kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wetu kutoka Watumishi TV. Basi tukaendelee kubarikiwa na huduma ya mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu, praise and worship. Kama unavyoona katika skrini yetu ya Watumishi TV, hiyo imeshamili kabisa kabisa. Yaani imeshamili update za wimbo wa mtumishi wa Mungu zikiwa zinapendeza kabisa, wakiwa katika kumbi nzuri kabisa katika kumsifu na kumwabudu Mungu, ikiwa inapendeza kweli kweli, mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu Rehema Simfukwe. Kitu kingine pia naendelea kukumbusha kwamba pia utakapofika katika akaunti yake pia kumbuka kusubscribe mtumishi wa Mungu. Kumbuka usubscribe pia akaunti ya mtumishi wa Mungu, ni jambo jema. Pia endelea kuandika maoni wewe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu popote pale ulipo, ukiwa ndani ya Tanzania, nje ya mpaka Tanzania, endelea kutuandikia message, toa maoni yako pia. Yaani tunafurahi sana wapendwa katika Bwana Watumishi TV tukiona maoni yenu, wapendwa katika Bwana mnatutumia, tunafurahi sana. Kwa hiyo endelea kutuma maoni, endelea kutuma jumbe mbalimbali, tutaendelea kusoma. Tunashukuru sana, Mungu akubariki popote pale ulipo. Wewe ambaye bado ulikuwa hujajua ufanye nini juu ya kupata huu wimbo ambao unaonekana katika hili tangazo la hapa Watumishi TV, cha kufanya wewe ukiwa unatazama hii hapa TV, ukiwa unatazama hili tangazo, huenda wewe ni mgeni au hujajua jinsi gani ufanye ili upate wimbo umeupenda na unatamani ukausikilize sasa na ukautizame, usikize jumbe yake ili uweze kubarikiwa. Wewe cha kufanya hapo ni kuangalia hapo hapo unapoangalia hii TV, kwa chini hapo kuna sehemu ya description hapo chini. Ukipagusa hapo yatafunguka maandishi mengi, utaona maandishi, kuna maandishi hapo. Utaona maandishi mengi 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 utayaona hapo. Ila mwishoni kabisa ya hayo maandishi utaona linki ya huu wimbo. Yaani ukigusa hiyo linki basi itakupeleka moja kwa moja kwenda kutizama na kusikiliza wimbo huu kwa vizuri zaidi. Yaani naamini utabarikiwa sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu popote pale ulipo. Naamini utabarikiwa sana sana na huduma ya mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Naamini utabarikiwa sana, utaenda kuangalia, utaenda kutazama, utaenda kutoa maoni yako pia, umebarikiwaje na huduma ya mtumishi wa Mungu pia katika akaunti yake kule kule, ukipendezewa pia hata kama utarudi kwetu huku utatoa maoni. Sisi wote ni watumishi wa Mungu, tunafanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo karibu sana mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wetu pia, na kukumbusha tena kusubscribe channel hii ya Watumishi TV ambaye bado, cha kufanya na cha msingi ni kugusa katika alama hiyo ya subscribe hapo, kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa kila zitakapokuwa zinatufikia hapa Watumishi TV, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata popote pale ulipo. Endelea kubarikiwa na huduma ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe akiwa anatuambia maji jangwani. Bwana ampe maji jangwani. Nani anayeweza kukupatia maji? Maji yani maji. Maji yani katika jangwa. Jangwa tunapozungumzia jangwa ni sehemu ambayo inakuwa ni ya ukame tupu kabisa.
Yani haina maji, haina mti, haina nyumba, haina kimvuli, haina nini, yani sehemu peupe kweli kweli. Kwa hiyo hapana kitu chochote, lakini kwa neema ya Mungu na kwa nguvu za Mungu, Mungu anaweza kukitokezea kitu chochote utakachoweza kukiomba katika jangwa hilo. Kwa hiyo Mungu ni mkuu sana. Yani huu wimbo naamini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, vile utakavyoenda kuusikiliza, yani katika maisha yako kuna kitu utajifunza juu ya habari ya utukufu wa Mungu. Mungu jinsi gani anafanya mambo, jinsi gani Mungu anafanya mambo, jinsi gani Mungu ana uwezo wa kukifanya kile kitu ambacho labda hata kwa akili zako za kibinadamu ulifikiria kwamba hiki hakiwezekani, hiki hakiwezekani, hiki hakiwezekani, hiki hakiwezekani. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anakifanya kitu tena kwa uajabu sana na kuweza kuto wewe hata kuamini kwamba je, hivi ni kweli imefanyika hivi. Na ndio maana tulio wengi tukishakutana na ukuu wa Mungu katika maisha yetu huwa tunajijengea aina fulani ya neno tunasema ushuhuda. Unatamani ukashuhudie na wengine pia juu ya kile kitu ambacho wewe Mungu amekufanyia katika maisha yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Watumishi TV, huu ni wimbo ambao kwa namna ya kipekee sana ambayo Mungu atazungumza nawe pia, na wewe utaona ukuu wa Mungu kupitia wimbo. Kuna vitu ambavyo vya kimungu utajifunza kwa sababu hizi ni huduma za kimungu. Kwa hiyo Roho mwenyewe Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia kujifunza juu ya utakavyosikiliza wimbo. Roho uliye naye, Roho Mtakatifu atakusaidia, ambaye Bwana wakati anaondoka ulimwenguni alisema atatuachia Roho ambaye atatusaidia kutafsiri yale yatakayojiri. Kwa hiyo endelea kubarikiwa sana na huduma ya mtumishi wa Mungu. Endelea kubarikiwa sana mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo. Pia tuandikie maoni yako basi, unatusikiza ukiwa wapi, umependezewaje na huduma za watumishi wa Mungu. Tutasikia maoni yako wapenzi watazamaji. Tunapenda sana kusikia maoni yenu, maanake yani sisi tunaamini kwamba sisi tupo kwa ajili yenu, kuwapa taarifa, kuwajuza yale yanayojiri. Sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunafurahi sana vile ambavyo na nyie mtakuwa na ushirikiano nasi, maana tunaamini hatuko peke yetu, tupo nanyi watumishi wa Mungu ambao Mungu ametuweka pamoja ili tuifanye kazi ya Mungu kwa upamoja kabisa kabisa kabisa. Tunaamini huduma yetu pia si kwa akili zetu, si kwa mawazo yetu, si kwa vile jinsi tulivyo, bali ni neema ya Mungu ambayo iko ndani yetu inatusaidia kuyashinda haya. Kwa hiyo pia hata unapokuwa huko katika mishemishe zako, katika mambo ya hapa na pale ya kidunia, endelea kukumbuka pia kutuombea sisi Watumishi TV, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, sio kazi ya kibinadamu. Tupo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ambayo tunahitaji nguvu za Mungu mwenyewe kuyashinda haya. Mungu awabariki sana, nafurahi sana komenti zenu zinavyoendelea kutiririka, ninavyoendelea kuzisoma muda tofauti tofauti ambao huwa mnapenda kututumia, na naamini unafurahia sana kwa mambo mengi ambayo yanaendelea. Tunawatumia taarifa za watumishi wa Mungu, matukio ya watumishi wa Mungu wakiwa wanaimba, sometime wakiwa wanapiga gitaa, wakiwa wanapiga vinanda. Klipu nyingi tumewawekea, ukiingia kwenye shorts hapo utaona. Ingia hapo kwenye shorts za Watumishi TV, ukiandika Watumishi TV itakapofunguka nini, angalia upande wa shorts hapo utaziona hizi short clip. Tumewekea nyingi za waimbaji mbalimbali hapo, utaenda kufuatilia, utaenda kujifunza, utaenda kuona habari ya watumishi wa Mungu wakiwa katika mambo mbalimbali. Mungu akubariki sana na kusema God bless you.